Naitwa Nyamweli Nyamweli. Karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu. Kwa leo tutaenda kuzungumzia mada yetu pendwa ambayo inaitwa homa. Homa ni dalili inayotajwa mara kwa mara kuelezea ongezeko la joto la mwili kuliko kiwango cha kawaida kwa mhusika. Provided that hilo ongezeko la joto halisababishwi na shughuli za kawaida za kifiziolojia za mwili. Hii inamaanisha joto la mwili likiongezeka baada ya kufanya mazoezi au wakati wa mzunguko wa hedhi, hiyo sio homa. Mgonjwa anapokuwa na homa au anapohisiwa anakuwa na homa, joto la mwili la mtu huyo hupimwa kwa kutumia kipima joto ambacho kwa lugha ya kitaalamu tunaita thermometer. Kipima joto huwekwa aidha kwa pani, mdomoni, sikioni au kwa njia ya haja kubwa. Kama tulivyosema hapo awali, unaweza ukapima joto kwa njia mbalimbali. Kama ukipimwa sikioni au kwenye njia ya haja kubwa na ukakutwa nyuzi joto zaidi ya 38, basi wewe utakuwa na homa. Na kama ukipimwa joto mdomoni na joto lako likawa zaidi ya nyuzi joto 37.5 au kwa pani ukawa na nyuzi joto 37.2, basi na wewe utakuwa na homa. Pia mama anaweza kumgusa mwanaye na kujua kama ana joto au la. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mguso wa mama unaweza kugundua mpaka nusu ya kesi za homa kwa kugusa tu. Homa sio ugonjwa, ni dalili inayoonyesha kuwa kuna ugonjwa unaoendelea mwilini. Sababu za homa ni nyingi sana, lakini kwa hali rahisi, homa husababishwa na sababu kama vile maambukizi. Maambukizi ndio sababu inayosababisha zaidi homa. Maambukizi haya yanaweza kuwa kama vile bakteria, virusi, fangasi au vimelea. Lakini pia mambo kama kansa, kuganda kwa damu, magonjwa na mengineyo. Hii ni pamoja na madawa fulani, uvimbe kwenye ubongo, matatizo ya tezi dundumio na kadhalika. Kama unavyoona, sababu za homa ni nyingi sana, na daktari atahitaji kuchukua historia yako ya kimatibabu, kuchunguza mwili wako na kufanya vipimo kadhaa ili kutambua kwa uhakika nini chanzo cha homa yako. Wakati mwingine homa huambatana na dalili nyingine, na hizi humsaidia daktari kutambua nini sababu ya homa yako. Japo sababu za homa ni nyingi, nyingi zinaweza kuwa za kawaida zinazoweza kutibiwa kwa urahisi, lakini wakati mwingine zinaweza kutishia maisha ya mgonjwa na zinahitaji uangalizi mzuri. Kulingana na dalili nyingine na matokeo ya uchunguzi au vipimo, daktari ataamua mpango wako wa matibabu. Maamuzi haya hutegemea kwa kiasi kikubwa sababu ya homa yako. Hii inamaanisha kutibu homa ni muhimu, lakini kutibu sababu ya homa ni muhimu zaidi. Na kwa mara nyingi sababu ya homa ni maambukizi. Kwa hiyo antibiotiki huhitajika. Tafadhali usitumie dawa bila ushauri wa daktari au kutumia dawa bila kufuata utaratibu. Hii ni tabia mbaya sana. Ili kupunguza homa, unaweza ukatumia madawa ya kupunguza joto la mwili kama vile paracetamol ambayo tunasema ni Panadol au ibuprofen ili kupunguza joto la mwili. Dawa hizi hupunguza joto la mwili kwa kitambo tu. Kwa hiyo kujua chanzo cha homa hiyo ni muhimu zaidi. Asante kwa nami. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu mada hii, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii. Asanteni sana kuwa na mimi.